Umuhimu wako umedhihirika Kevi. Nakuhitaji urudi nyumbani mume wangu. Nakiri makosa yangu Kevi. Na kuahidi haitojirudia tena. Kevi, nipe nafasi nyingine tuitengeneze ndoa yetu. Nimejifunza mengi sana ambayo mwanzo sikuwahi kuyajua. Nimejifunza kuwa kwenye ndoa hakuna kitu kidogo. Chochote unachokifanya kinaweza kujenga au kubomoa ndoa, na hata kama ni kidogo kinaweza kuleta maafa. Nakuomba mume wangu urudi nyumbani. Siwezi kula wala siwezi kulala, yote kwa sababu yako.
Tina, maneno yako ni matamu sana, yanavutia kuyasikiliza, lakini moyo wangu unavunjika pale ninapokumbuka matendo na tabia zako. Tina, mimi sikukuoa wewe kwa bahati mbaya. Sikukuoa kwa sababu ya hela ambazo unazo. Unakumbuka tulivyokutana mimi na wewe, ulikuwa katika hali gani? Nilikupenda na nikakubali kuwajibika kama mume kwako. Lakini baada ya wewe kupata kazi, nimekuwa kama ni mfungwa kwenye jela ya mapenzi. Kila anayekatiza mbele yangu, Tina, mwenye mahusiano yoyote na wewe, lazima nidharau. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu wewe unanidharau. Na sio kunidharau tu, umewaonyesha mpaka waliokuzunguka kwamba wewe unanidharau. Mama yako anichagulii tu, si mimi. Hachagui neno. Basi ingekuwa bora kwa mama yako tu, ningesema sawa kwa mama mkwe, lakini nikikaa na mke wangu ananifariji, ananipa moyo, ananipa imani ya kuendelea kuipambania hiyo ndoa. Lakini ni faraja ipi niliyoipata kwako? Ipi Tina? Pale pale nilipochomwa na msumari, wewe unakuja kushindilia ule msumari uzidi kuingia. Hujawahi kuyaponya majeraha yangu. Ulichojua ni kunitonesha tu. Mimi unaleta mwanaume nyumbani, mimi nipo. Kwani unanichukuliaje Tina? Ukinitazama unanionaje? Unanionaje? Mimi nafikiri mama yako atakuwa amefurahi sana. Na ni dhahiri kabisa na iko wazi, hakuna mtoto anaweza kumchagua mume badala ya mzazi. Hata ni mimi ungeniomba ushauri ningekwambia mchague mama yako na si mume wako.
Mambo. Sama uko ushiki simu zangu. Okay, sawa. Niko njiani nakuja nyumbani kwako hapa. Sasa mbona hujaniambia mapema? Aya, sawa. Sawa, nimekuelewa, sawa. Mambo. Safi shoga yangu, upo nyumbani? Aya, poa, niko nje hapa nakuja nyumbani kwako.
Ndio maana nimeamua kuondoka. Nimeamua kukaa mbali na familia yenu. Sio kwa sababu napenda Tina, lakini kuna muda inakulazimu ufanye hata kama haupendi. Nilipofikia kwako ni point of no return, yani siwezi kurudi nyuma. Siwezi kurudi nyuma. Narudi kufanya nini kwa mfano? Narudi kusubiri nini kwa mfano? Kipi kimebadilika? Sasa hivi nikirudi nyumbani kwako nimebadilika nini? Bado sina kazi, bado kapuku, bado maskini. Mama yako atanipenda? Atanitaka? Utaniheshimu kwa kipi labda? Kipi? Rudi ukajitafakari upya, sawa? Utafakari ni kitu gani kichoko kinakufanya wewe unidharau mimi? Alafu jitafakari pia, sasa hivi nikirudi ni kitu gani ambacho kitakufanya wewe uniheshimu mimi? Kipi? Kama wewe ungenipenda na kuniheshimu, hata mama yako angeniheshimu pia. Dharau anazonionyesha mama yako zimetengenezwa na wewe mtoto wake.
Najua Kevi, najua. Na ndio maana nimekuja kukuomba msamaha mume wangu. Najua nimekukosea. Nimekukosea mume wangu. Nakuomba. Nitabadilika. Nitakuwa mwanamke yule ambao unamhitaji Kevi. Nimeacha kabisa utoto. Nimeacha ujinga Kevi mume wangu. Na kuhusu mama yangu, tushaongea na tushamaliza. Kwa hiyo hapa kilichobaki tu mume wangu ni tu kurudi nyumbani. Nakuomba mume wangu, nitakufa. Siwezi kuishi bila wewe mume wangu, siwezi.
Unajua, nimejifunza falsafa nyingi sana kuhusu maisha. Maisha ni kama safari tu, safari nyingine yoyote ile ambayo mtu unaweza ukaianzisha kusafiri. Kwenye safari kuna kujikwaa na kuanguka. Na si ujinga. Lakini ujinga ni pale ulipojikwaa unajikwaa tena kwa mara ya pili hapo hapo. Mimi nafikiri Tina, inabidi tuanze upya. Wewe bado binti mdogo, mzuri na una pesa. Unaweza ukaanza upya bila mimi. Mimi kapuku, sina kitu. Acha nijitafute kwanza. Nikipata labda nitafikiria tena masuala ya ndoa.
Kevi mume wangu, nakuahidi nitakuwa mke bora kwako. Nimeamua kubadilika sasa. Nakuahidi narudia tena mume wangu. Sitakukosea tena. Nitakuheshimu, nitakujali. Naomba unipe nafasi tafadhali mume wangu. Nakuomba. Nakuomba Kevi wangu. Nakuomba baba.
Vipi? Mbona unalia? Amesemaje? Au amekataa?
Amekubali.
Wewe kweli?
Ndiyo, ila amenipa sharti gumu sana.
Masharti tena?
Amesema kama anataka kurudi nimhamishe mama yangu pale nyumbani, au sisi tuhame tukakae sehemu tofauti na yeye.
Huo mtihani. Mama yako atakubali kweli?
Hata sijui, ila afadhali nimeanza kuona mwanga. Ah, tuondoke bwana, tutajua huko cha kufanya. Sawa.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.
Alo Tony. Leo tumefanikiwa kuonana na Kevi. Amekubali kurudi nyumbani kwa Tina, lakini ametoa masharti ambayo naona atakuwa magumu kidogo kwa Tina. Kevi anataka Tina muondoe mama yake pale nyumbani, ndipo na yeye atarudi. Basi Tina inabidi ajifunze kuishi bila Kevi. Kila hatua moja tunayopiga inatakiwa iwe ya mafanikio. Tom, mpaka sasa bado sijapata nafasi ya kucheza karata zangu. Alafu muda unakwenda ujue, na nguvu ya kisasi inaisha taratibu. Kevi hataki kurudi nyumbani kwa Tina. Natakiwa ni muini akiwa huku huku majalalani. Nipo na idea nzuri na nafikiri itakuwa big surprise kwa Kevi na Tina. Bado haijakamilika, ila kesho nikikutana na Tina nitakuwa na mchoro kamili na kukupa target wapi pa kupiga. Hakunipa pole baada ya kuniumiza, alipotezea tu kama hakijatokea kitu. Alinichukulia kama samaki baharini. Nina mdomo lakini siwezi kusema. Nitampa maumivu makali huku nikimpa pole, kama panyabuku tu. Nitamuuma huku nikimpuliza. Utajua mwisho wa mchezo. Muda mwingine kuijua hatma ni kuharibu hadithi.
Mbona asubuhi asubuhi, safari ya wapi? Naenda kutafuta kazi ndugu yangu. Umefikiria nini Kevi? Ujue Neli, hakuna kitu nakihitaji kama kazi. Nahitaji sana kupata kazi.
Kama ingekuwa kupata kazi ni vyepesi kama kwenda kuokota mawe barabarani, basi ningeshaokota mawe mengi sana nikayajaza ndani. Ukiwa na kitu unaheshimika kaka. Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi. Sipendi kabisa kuishi maisha haya. Nauchukia sana umaskini.
Basi sawa Kevi. Mimi nikutakia kila la heri katika safari yako. Lakini unaenda kuanzia wapi sasa? Au ndo ule msemo unasema kwamba mkaa bure si sawa na mtembea bure?
Kabisa ndugu yangu. Mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Acha nikatembee bure, huenda nikaokota chochote huko.
Vizuri. Sasa na vipi kuhusu swala la kurudi kwa Tina? Utarudi au?
Kama atatimiza masharti niliyompa, naweza nikarudi. Japo kiukweli roho yangu bado inasita.
Ni kweli. Hata mke wako anaonyesha anakupenda sana. Hebu nenda kajilie vinono bana.
Achana na hizo habari Neli.
Haya bana.
Jana sikufanikiwa kupata ukweli niliokuwa nautafuta. Lakini pia inaonekana kama na mambo yake tu. Lozi, una uhakika na taarifa ulizonipa kweli? Au una mambo yenu mengine?
Nilishakwambia Maya, sina sababu yoyote ya kukudanganya.
Sasa mbona imekuwa tofauti na ulivyosema?
Sijui, huenda hakuwa na safari ya kwenda huko, lakini nilichokwambia amini kinafanyika.
Najaribu kukuamini Lozi, lakini kama hapatokuwa na ushahidi wowote, maneno yako hayatakuwa hayana maana tena.
Sawa, wekeza muda kwenye kumfuatilia. Siku moja utaamini hiki ninachokisema. Hata mwizi siku zake huwa ni 40 Maya.
Naona umetulia walemu. Sasa nataka niwape habari za jana. Mambo yalikuwa yako namna hii. Oya, nimekula, nimekunywa na kusaza. Unajua kuna muda mpaka nitamani kama mngekuwepo hivi. Maana nilikuwa nahisi kama niko bored hivi. Tena kama shoga yangu ungebaluza hatari.
Siku nyingine umbebe na shoga yako naye aende naye akamuone shemeji yake.
Hilo sio la kuuliza ndugu yangu. Shoga yangu anajua hatari zangu. Yaani muda ukifika tu. Ai, one call. You know? Au unadanganya shoga yangu?
Ni kweli.
Alafu mbona kama poza sana? Shida nini? Okay. Au ndo bado unamwaza bwana Nelly?
Amna.
Okay. Hapa nilipo nimechoka sana. Kwa nahitaji nikaoge, nibadilishe nguo, nipumzike. Si unajua? Ay, mama mwenye nyumba. Bye.
Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unani
Vipi, umepata kazi?
Hapana. Sijapata, nimezunguka sana. Lakini nafikiri kesho pia taenda kujaribu kutafuta.
Kwani unatafuta kazi gani wewe?
Hata sijui natafuta kazi gani. Kazi yoyote itakayojitokeza mimi niko tayari kufanya. Ujue Neli, ninachokwambia namaanisha nahitaji kazi kuliko kitu chochote kwa sasa. Hata kama itatokea nikarudi kwa Tina, sitamani nirudi niendelee kukaa mule ndani. Heshima ya baba ni kwenda kazini na kurudi nyumbani.
Sasa ndugu yangu, wewe unatafuta kazi. Hata kazi yenyewe unaitafuta huijui. Unaipatia wapi hiyo kazi sasa?
Mimi nafikiri sijui hatuelewani Kiswahili au Kiswahili ni kigumu. Wewe mimi niache tu. Niache niendelee kupambana mwenyewe. Mambo mazuri yako mbele kwa mbele.
Haya bana. Mimi sina neno, mimi yangu macho tu juu yako.
Sawa, na vipi kuhusu Maya? Au bado uko na mpango wako na Pipi?
Sina mpango wowote ule na Pipi. Bado napambana kurudisha Maya kwenye himaya yangu.
Inaonekana Maya alikuwa mtu muhimu sana kwako, hasa upande wa uchumi, si ndio?
Ah, mimi sitegemea hela za kuongo bana. Mimi maisha yangu mwenyewe najiweza. Kwani ni siku ngapi ambazo siko naye? Mbona najimudu mwenyewe tu.
Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga.
Sawa. Sawa.
Taratibu kipenzi, usinipeleke puta.
Mama, naomba tuongee. Kama nitakuwa na kuuzi au na kukosea, basi naomba unisamehe mamangu.
Mama, mimi nataka nikutafutie nyumba, nikupangishie, nikutafutie na dada ya kazi ili uende ukakae kwako.
Yaani unamfukuza mama yako kwa sababu ya huyo mwanamume? Ujue mimi sio mtoto mdogo. Nimeanza kuliona jua kabla yako. Na wewe huna akili ya kunidanganya mimi. Huna Tina. Umeshakaa na huyo mpuzi mwenzio kakudanganya. Uje unifukuze mimi mama yako, si ndio? Wewe mtoto koma. Mimi sijavunja ndoa yako, bali mimi nimekuokoa wewe. Na pia usisahau, sababu kubwa iliyomuondoa Kevi hapa ni wewe kuja na ule mshenzi mwenzio. Au unaona kuja kukaa hapa nyumbani kwako mimi ninaziki sana, si ndio eh? Tina, mimi nimebahatika kupata mtoto mmoja tu. Kilichonileta hapa ni mapenzi tu ya binti yangu. Na kwangu mimi sina ziki ujue.
Hata mama wewe ulivyoolewa, si ulitoka ukaenda kuishi na mume wako? Unataka kuniambia na wewe mama yako alikuja kukaa nyumbani kwako?
We mtoto, mimi wa kuniambia maneno hayo? Kwa hiyo ndio umeamua kabisa kunitukana mimi mama yako wakati mimi nakutegemea we mtoto wangu? Eh? Mtoto wa pekee. Nimefanya kosa kukuzaa? Ha! Ama kweli. Sasa nisikilize. Nitakupa laana ambayo itakufanya wewe uteseke duniani mpaka mbinguni wewe.
Na ndio maana nikatanguliza samani kama nakosea mama. Lakini swala la wewe kukupangishia mama ni lazima.
Mawe, wewe mtoto umenikosea adabu sana. Ni sawa sawa ona umenitukana mimi matusi. Tena umenitukana matusi ya nguoni kwa sababu ya ule mbwa wako. Eh? Wewe Tina. Pole sana. Wenzako wanatamani kuwa na mama zao mpaka sasa hivi. Na kuambia hivi Tina, palilia mgomba wako kabla haujanyauka. Sasa hivi unaona kawaida tu. Lakini siku mimi nikija kulala kaburini, umezalilika we mtoto. Tina, siku nitakapotoa mguu wangu hapa kwako na nikaondoka, sitoka nirudi tena. Huyo Kevin atakuwa ndio baba yako na mama yako, na huyo ndo atakuwa mume wako.